Mamlaka za Lagos zimeanzisha msako mkali dhidi ya mwanamke kwa shutuma za kuvuta shisha na kumpulizia moshi mtoto mchanga baada ya video ya tukio hilo la kushtua kusambaa kwa kasi katika mitandao ya kijamii. Tukio hilo lililotokea katika mji mkuu wa Nigeria, Lagos, limeibua hisia kali miongoni mwa watumiaji wa mitandao ya kijamii huku wengi wakitoa wito wa hatua kali kuchukuliwa dhidi ya mwanamke huyo. Tume ya kupambana na unyanyasaji wa majumbani na kijinsia DCVA jimbo la Lagos imeahidi kumtafuta na kuchukua hatua za kisheria kulingana na sheria za nchi, ambapo anatafutwa sana mwanamke huyo akionekana kumpulizia shisha mtoto mchanga na kumpulizia moshi, jambo ambalo limepelekea hisia nyingi sana kutoka sehemu mbalimbali. Naona comment ni nyingi sana. Mtu mwingine ameandika, nimechukia kukutana na hii habari, naomba akamatwe huyu dada jamani. Mtu mwingine ameandika, mi ndio maana hao watoto wa mwaka 2000 wavuta shisha huwa siwataki hata kuwasikia, yaani hata unipe bure sitaki. Wanaume tuweni selective kwenye kudeti na hawa viumbe. Huwa na washangaa mtu unamhudumiaje mwanamke wa hovyo kama huyo. Mtu mwingine ameandika, unataka kuchunguza kitu kinachoonekana, unachunguza nini sasa? Mtu mwingine ameenda mbali zaidi anaandika, anyongwe hadi kufa. Mtu mwingine ameandika, ukizana mvuta shisha tegemea lolote. Mtu mwingine ameenda mbali pia ameandika, yani ndo awe mke wangu ndo nakuta namfanyia mtoto wangu mchanga kitu kama hicho. Sielewi hiyo siku itakuwaje. Kimsingi mwanamke huyu ametengeneza headline hii ni kutokana na video yake ambayo inamuonyesha ambayo akimpulizia shisha mtoto wake usoni, na mamlaka hiyo nchini Lagos imeposti kupitia ukurasa wao na wameandika hivi: If anyone has any information about this, kindly get in touch with us immediately. Please use our toll free hotline, wakaitaja pale namba, or send us a direct message through our social media platforms. Sasa ndivyo mamlaka hiyo ya huko nchini Nigeria inamtafuta mwanamke huyo. Langu jina ni Latifa Leonard Kita. Unafikiri ni nini ambacho unaweza kukizungumza katika habari kama hii? Asante.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.